Goli la mama leo halijalipa.
Goli la mama hatukutoa kwa sababu masharti yake ni kwamba ni lazima timu ishinde na kila goli moja ni shilingi milioni 10. Kwa hiyo leo mzigo wangu sio narudi nao, umesharudi. Huwa sitembei nao, msije mkaninyonga bure wana. Sitembei nao. Kwa hiyo umesharudi, lakini tunaamini tutapata, timu zitapata mzigo wa mama huko kwenye mechi za marudio.
Umeitazama kama mechi aina gani pengine leo?
Mechi ya leo mechi nzuri sana. Yanga wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, na Yanga wamejua kuwakamata. Manake haina mjadala juu ya viwango vya timu katika ranking za Afrika. Mamelodi wako juu ya Yanga, si ndio hivyo? Kwa hiyo wachezaji wetu wamejitahidi, benchi la ufundi wamejitahidi, wamewasoma, wamefanikiwa kuwashika, hawajafunga goli, kwa sababu hilo sio jambo dogo. Kwa hiyo angalau mechi ya nyumbani hatukupoteza, na tunakwenda kwenye mechi ya ugenini. Nataka niwahakikishie Watanzania msiwe na wasiwasi. Ni Yanga hii ilifungwa mwaka jana nyumbani, ikaenda kushinda ugenini. Ilishinda mechi ya fainali ugenini, pamoja na kwamba hatukuwa mabingwa, lakini mechi timu ilishinda. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Na bahati nzuri mimi natoka sasa kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Mwalimu ameshazungumza na wachezaji, morali yao iko juu. Kilikuwa kitu muhimu sana kwa wachezaji kuwajua wachezaji wa timu wanayokwenda kupambana nayo kwenye hatua hii. Sasa wamewajua katika mchezo ambao wametoka sare. Faida ni kwamba watakapokwenda kwenye mchezo wa marudiano watakuwa kwenye uwanja sawa. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na sisi kwa upande wa serikali tunawaunga mkono, tunawapongeza sana Yanga, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo wanaandaa timu, waendelee kufanya hivyo, kwa sababu ushindi wa Yanga ni ushindi wa Tanzania, na Yanga wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji na tunatia moyo Watanzania watakaokuwa tayari kwenda Afrika Kusini waende Afrika Kusini wakaishangilie timu. Watanzania wenzetu mlioko Afrika ya Kusini, tafadhali msituangushe. Yanga wakija, jikusanyeni, nendeni mkawashangilie, kwa sababu hiyo ndio heshima ya nchi yetu, ni heshima ya timu yetu. Kwa hivyo nawashukuru sana, lakini pia nawashukuru waandishi wa habari. Najua hapa katikati tulikuwa tuna kampeni ya uzalendo, tumeshiriki wote kwenye uzalendo, tumehamasisha. Hii morali ambayo wachezaji wameonesha leo ni kwa sababu hata sisi tulikuwa tuwaandiki vibaya. Tungekuwa tunawaandika vibaya ingekuwa mbaya, lakini tumewaandika vizuri, wamecheza kwa morali, wamewashika. Tuendelee kuwaandika vizuri ili wakashinde kule kwao. Asanteni sana.
Mheshimiwa Msigwa, hii kampeni ya uzalendo.